Watoto wake Alan, Alex, Charlene, wajukuu wake, familia nzima, viongozi wenzangu na waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Bila kusahau kanisa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wakaaji wote wa Elgeyo Marakwet County, nataka nilete rambirambi zetu kwa familia ya mzee wetu kwa kumpoteza mama wetu Sipora. Sisi kama Elgeyo Marakwet tuko na close ties na hii familia kwa sababu familia hii wako mama ya mheshimiwa wetu Henry Kosgei anatoka huko Elgeyo Marakwet, na pia huyu mheshimiwa Henry Kosgei huwa akosi functions yetu huko Elgeyo Marakwet, specifically from Iten, mahali yeye akozangi mafuno ya Catholic Church. Kwa sababu ya hiyo ties ya wajomba, we want to say pole sana. Tumetoka pale leo na wanasema kuambie pole sana mheshimiwa na familia. Tunasema mti ama matunda uanguki, matunda nzuri ama mti nzuri inaonekana kwa matunda yake. Huyu mama ameleta hao watoto wetu na marafiki wangu wote wanafanya kazi mzuri, kumaanisha mama alikuwa anafanya kazi mzuri. Your Excellency the President, welcome back home. We want to appreciate you for the good work. Tulikuwa kuna picha ilikuwa inatembea juzi hapa ambaye wewe ulikuwa unasomea wazungu, unaeleza hawa kazi. Wananchi wakauliza, hii ni mtu yetu, mtoto wetu wa nyumbani anaongelesha wazungu. They are starting to listen. They say that the wazungu wanaanza kusikiza kupitia kwako. We want to say may God bless you. Kuna mtu aliongea hapa ya kwamba wakitaka kuweka silaha mingi wanaweka bomu hapa, wanaweka nini hapa. Mungu anatibua zote kabla wewe hujafika. Wamekupangia mambo mengi, lakini yale Mungu amesema, wewe ndio kiongozi wa sahi, wewe ndio kiongozi wa sahi, and you are doing an exemplary job, Your Excellency, our President. We want to tell you, don't worry about these few people. Kwa sababu mimi nilikuwa naambia watu hii kazi yote wewe unafanya haitakunjwa overnight. Ile lami wewe unajengea watu haitakunjwa, ile vitu inafanywa haitakunjwa. Kuna siku wakati mtu anaenda polling station atapitia kando ya hiyo nyumba, hata alikuwa na mawazo mabaya, ile ameambiwa mingi chafu mingi, lakini wakati anaenda polling station ataangalia shule, akipitia affordable housing, akipitia kwa lami, wakati anataka kumark, kuna kitu inaitwa laana. Atasema sitaki laana ya Mungu, nitapigia William Samoei Ruto. So Your Excellency, don't be distracted. Just like our MP, our former MP of this region. Your Excellency, those days, our country, the reason why you are seeing where we are heading to. Mpaka hata mtu mchana anasema tukifika tunabomoa affordable housing. Your Excellency, because of some leaders who have misled even our children. What we are seeing in even our schools, it is a reflection of what some of our leaders talk about. Mtu kiongozi mzima miaka 60, mkubwa hata kuniliko mimi, akiamka leo na aseme nikipata tu kuwa rais nitavunja hii manyumba yote, inamaanisha hata hospitali, hata hostels ya watoto atavunja yote. Mtoto wa primary school na secondary school anasikia nini kutoka kwa kiongozi? Your Excellency, what we are seeing in our schools, what we are seeing in our children is a reflection of a few leaders who are trying to send very bad signals. But Your Excellency, I am suggesting to you, Your Excellency, because Mungu amekuleta wewe ufanye yote, yale yote imeogopewa na kila mtu tangu 1963. You are the only person who will do those things. Umeweka shule walimu, umeweka shule, umejenga institutions, classes mingi mpaka hostels, umejenga hizi vitu zote. Your Excellency, without the software, mimi nataka wewe utusaidie kwa software moja hapa. Without morals, Your Excellency, what we saw in Utumishi, what we are seeing in our schools, it is because of morals, Your Excellency. For years, we have